Vipi bwana?
Safi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia mpaka leo kufika hapa.
Sorry kwanza. Fresh. Vipi mtana?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia mpaka leo kufika hapa.
Bwana, tupo katika kipindi cha usajili. Kwako wewe unafanya maboresho machache, maanake hatujasikia vurugu nyingi sana za usajili, lakini unafanya maingizo mapya machache kwa ajili ya kuhakikisha sasa katika ligi ya mabingwa. Miongoni mwa sajili ambazo zinasemekana mpaka sasa hivi tayari mshafanikiwa kusaini ni Prince Mpumelelo Dube na Clatous Chota Chama. Kuelekea katika msimu ujao, kama ni kweli ambavyo mmefanikiwa kupata hizo sajili, kitu gani ambacho unaweza kuzungumza na Solo?
Ujue mimi na kushangaeni waandishi wa habari na baadhi ya mashabiki wengi wa Simba mnaongelea Yanga usajili. Nyinyi ndio mlituambia sisi Yanga imefungiwa, si ndio? Sasa kama Yanga imefungiwa inafanya usajili gani? Na wakati Yanga tayari ishafungiwa, si ndio? Maana Yanga haijafunguliwa. Mnakaa leo mnasema Yanga inasajili, sio inamchukua Chama. Usajili gani na Yanga imefungiwa? Sawa. Na kurudia tena, wamekaa wameongea na Masatu, Yusufu, nani?
Hapa mshabiki wa Yanga mwenzako sasa amepanga mpaka listi hapa.
Ndio muulize usajili gani Yanga kafungiwa? Yanga zikafungiwa. Usajili gani?
Wamesema labda mshalipa sasa hivi.
Ushalipa. Kwa hiyo tayari washakubali kama tumelipa. Ndio nilikuwa napataka sasa. Kama Yanga kashalipa, sawa. Kama Yanga kashalipa, sawa. Yanga itafanya usajili kwa wachezaji wanaowataka.
Ambaye ni Dube na Chama.
Dube na Chama wanaongea wao.
Dube si hata Stefan Aziz Ki alisema msimu ujao yuko mbele, yeye atakuwa nyuma anampiga assist.
Yanga bado hajatangaza usajili. Sawa. Yanga ikishatangaza usajili, sawa, wataonesha. Na pili, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji Yanga atomtaka Afrika Mashariki na Kati atamkosa. Hakuna mchezaji Yanga atomtaka Afrika hii Mashariki na Kati atamkosa. Hakuna. Na kuna nyimbo nyimbo za hivi watu wanacheka, nataka leo, nataka kesho. Wanaongea mdomoni. Hawawezi kusema wanataka kukutana na Yanga. Kuna mtu hapa kaja kuongea anakuambia wanasafisha maduka. Waongo, maduka mbona yapo kwa viongozi wao? Wanaogopa kuyatoa.
Maduka kumbe mpaka kwa viongozi wao.
Sasa wanasafisha nini? Au wanapiga deki kitu gani? Tabu ipo pale pale. Na kurudia tena, tabu ipo pale pale.
Viongozi gani wao?
Watajua wao, sio wanapiga deki. Wapige deki vizuri, hiyo deki bado haijatakata.
Kwa hiyo nyinyi mna mtu wenu, hamna wasiwasi.
Sisi hatuna mtu, sisi Simba mwembe wa uani. Na kurudia tena, Simba sisi mwembe wa uani. Utafika wakati tutaangua embe zetu tutakula. Watu wapige pige kelele. Na pili, nakwambia tena, Yanga haidanganyi na viongozi wao. Leo utasikia kuna mtu kakwambia hapa, oh karudi. Huyo Mohamed karudi alienda wapi? Alisafiri? Aliacha timu?
Sasa alikuwa mbali na timu.
Mbali na timu asikaka bilioni 20. Sio tena kama bilioni 20. Sasa alienda wapi? Maana amechukuliwa ya mkate, ya juisi, sienezi zimewekwa bilioni 20. Sasa alienda wapi? Leo lazima karudi. Pombe ile ile imebadilishwa chupa.
Kwa kazi wanayo.
Vile vile nimekwambia pombe ile ile imebadilishwa chupa.
Wenyewe wamesema hapa, Masatu anasema kwamba kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi wanafanya usajili wanawatamani hata jioni. Wewe haikutishi kuona Simba anawapa tu thank you watu hawa?
Sasa ukiniambia usajili ule ule, unaelewa, wanafanya usajili sawa. Unatoa Mungu anachukua Lawi anakwenda kupambana na Yanga. Una akili timamu?
Nakuuliza swali. Wewe ndugu yangu tulia babu. Sasa kama jezi haujui. Hapo siku ya pili kadi imefutwa, si huyo? Au kuna mwingine?
Si mlimuonea sasa.
Tulimuonea mtu katika jezi, mwanaume anataka kuondoka. Kazi ipo.
Sasa kwa nini kadi ilifutwa?
Kazi imefutwa zile timu ya Karia. Kwani kuna siri?
Na Prisons ile.
Nani?
Kadi ya Prisons.
Lawi naye alikuwa prison. Maana hapa tumemwongelea Lawi ujue.
Ah, tumesema ile. Hata tumesema ile timu ya Karia.
Hapa tumemwongelea Lawi.
Maana kadi zilifutwa mbili. Ulisema ile kwa sababu timu ya Karia.
Sawa.
Ndio na mimi nimekuuliza kwa hoja.
Ile ya prison refa alikosea. Ila hii ya Lawi, subiri kwanza.
Ya
Hii ya prison refa alikosea binadamu. Ya Lawi nani alikuwa mtu wa mwisho wa Aziz Ki. Ukishika jezi kadi nyekundu, mpira umecheza mwanangu. Hiyo ilikuja mipango kwa ile timu ilikuwa inataka kucheza shirikisho. Sawa. Na hiyo beki muhimu ikabidi kadi ifutwe. Hakuna Mtanzania asiyojua hilo.
Kwa sasa si mwakani atakutana na watu ambao wana viwango bora.
Watu nani ndugu yangu? Watu nani? Wako wanaficha, lakini sisi tunajua. Wameenda kumsajili mwanangu mimi mtoto wa kakaangu ndio aje kuzuia kusumbua.
Mtoto wa kaka.
Omari anaitwa Omari Abdalla Omari. Mtoto wa kakaangu mimi ndio amemsajili. Kwa hiyo kusumbua Yanga. Hii na kuweka ndani ndio wachezaji wanaficha hao.
Au si usajili uko wazi.
Usajili wapi wapi? Sasa nakwambia kwa aje kusumbua Yanga.
Kwa Omari unamdharau.
Ah. Wewe bwana wewe.
Unamdharau kwa sababu Mtanzania.
Sasa shika jezi, nakukumbusha wewe, sasa shika jezi hadi Deuto anafanya shughuli yake. Haujatazama mechi ya Mashujaa.
Nimetazama.
Sasa ndio wachezaji wanasajili hao, ndio wanataka Yanga saa 10. Acha basi babu. Hivyo watu ndio washaamua shughuli yao, wanataka pointi 3. Kuna tamasha.
Mshachukia.
Wewe muulize Mamelodi kipindi yake kasakasirika anataka pointi 3 anakuwaje? Sio anaongeongea tu. Hiki ndio kipindi chao. Na kurudia tena, hichi ndio kipindi chao cha furaha. Kila mwana Simba atakuwa anafurahi. Ligi ikianza wote kimya. Utasikia Mangungu aondoke, sasa aondoke. Ila Pilipili itakuja sasa, itakuwa zamu ya Mohamed aondoke.
Mimi nataka tuzungumzie uongozi wa Mangungu kwa namna ambavyo wewe umemfuatilia katika Simba. Unaweza kusema ni amefeli, amefaulu?
Mangungu amefaulu. Ndani ya Simba Mangungu alifaulu. Kwa sababu kwenye mkutano wao wa kuchagua sawa uchaguzi, Mangungu alisema yeye anaenda kuifunga Yanga, ndio wakampa kura na Yanga akashaifunga. Kwa hiyo Mangungu kafaulu. Zusha wewe. Kwa hiyo Mangungu kafaulu ndani ya Simba. Na nakwambia rafiki yangu, miaka yote mimi nakwambia hakuna unielewi. Kipindi hichi ndio utaona Masatu, Kisugu, Zura wote wanafurahi. Ikianza ligi utasikia hapa manunguniko yanaanza. Mara GSM kazichukua timu nyingi, kazamini timu nyingi, leo hazizungumzwi. Kila mtu anakuambia na timu bora. Ila baadaye anakuja kuongelewa. Kwa hiyo hawa sio watusumbui, hawa sisi mwembe wetu wa uani. Ukifika muda tutachuma embe.
Punguza ukali wa maneno ndugu yangu.
Hauna wasiwasi.
Ah, sina wasiwasi muda wote. Yeye anasema saa 10, mimi sitaki saa 10, mimi nataka saa 7. Kama timu wanayo.
Saa 7.
Saa 7 waite.
Uwanja.
Uwanja wa chaguo wao, hata Bunju tutawafuata.
Unajiamini wewe.
Si hata Bunju tutawafuata. Si hatuna ugenini. Kwa sababu wao wanasema jioni, jioni uko mbali. Kwa hali. Bwana tamasha.
Cha mwisho kitu gani ambacho unamalizia pale kuongea na mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wanakutazama?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia kitu kimoja, watulie, wasubiri furaha. Na haya ndio muda wao wa kufurahi. Ligi ikianza wote kimya. Hiyo ndio mimi nakwambia, na hii kaa nayo na hii clip iweke. Ligi ikianza mpaka utawasikia GSM kasajili timu nyingi. Refa ananunua, refa ananunuliwa. Saa hizi wasikia, ila utasikia hayo maneno. Muziki unavyovalia watu wanavyotaka kuunguruma sasa. Sasa hizi muda wao, usiwashangae.
Nyinyi mmepumzika,
Sisi tunawaangalia tu. Sisi unaona hapa wanapiga piga kelele, sisi tunawaangalia tu kimya. Subiri shughuli ianze waone.
Nani?
Huyu mheshimiwa aliotoka kuongea sasa hivi hapa, huyu anamuita sijui Ali Mikoi bracket Kisugu. Anasema Simba kama haitochukua ubingwa, yeye anajiuzuru kabisa kusema mbona hili swali hamumuulizi na nyinyi aliwaahidi?
Kwa nini namuuliza?
Si alishajibu?
Mnamuuliza masuala ya chama, kajibu kasemaje?
Si ubingwa wenu batili?
Batili maana yake nini? Nani alipelekwa mahakamani kaiba?
Ndio tumeshindwa kumuelewa.
Nani alipelekwa mahakamani kaiba?
Sisi wenyewe tumeshindwa kumuelewa.
Ndio ujue kwamba yule ni tantalila. Umeona, tantalila tantarula. Kwa sababu anazungumza kitu. Hapo sikiza nikwambie. Mimi nataka nikufundisha kitu kimoja. Ukiwa mwongo sana, basi kuna maneno utayasahau lazima. Umesikia? Ukiwa mwongo sana, yale uliyozungumza nyuma utayasahau. Sasa ndio yule Ali bracket Mikoi au Kisugu. Anawaongopea hawa jamaa hawa walikuwa wanapiga makofi lakini hawajielewi. Huwezi ukafagia nyumba uani mtu haoni mpaka aingie ndani. Fagia mbele, watu wanasema huyu bwana msafi. Unafagia uani maana yake nini?
Una maana gani hapo?
Sasa wewe hujui? Au unaniuliza swali uani na mbele ya nyumba hujui? Maana yake nini hujui makamu hayo?
Yaani wao wamesema wanasafisha wachezaji.
Wanasafisha wapi sasa? Wanasafisha uani, uani mtu mpaka aingie ndani. Ndio anajua choo kisafi, huwa msafi, mpaka aingie ndani. Lakini ukisafisha mbele huko watu wanajua hii nyumba safi. Huyu bwana
Kwa maana yake wasafishe na viongozi.
kumbe unajua. Sasa kumbe wewe unaniuliza maswali wakati kitu unajua bwana. Eh? Wewe unatoa hela mfuko huu ya kwako mwenyewe. Unakuja unaingiza mfuko huu. Nani anakuibia sasa?
Kumbe kuna watu wana maelekezo pale.
Hakuna maelekezo. Hao wenyewe walikuwa wanalalamika viongozi wao ndio hawafai. Au ulikuwa usikii? Mbona mnatufanya sisi kama tuna akili Yanga bwana? Sisi tuna kumbukumbu. Hao wenyewe ndio wakasema viongozi hawafai. Salum Twageni sina Mangungu hawafai. Salumu kajiuzuru yule mtoto wa mtoni yule. Wamemchukua tena wamemweka uani huko. Sasa si ule ule tu. Akili kweli. Hapa sasa hivi wanajinasibu kwamba oh, nani yule Princess Magoli karudi. Magoli ana nini bwana? Magoli ana nini? Magoli si atusumbui Yanga. Akia Mungu nakwambia atusumbui.
Hamna wasiwasi.
Eh? Magoli hatuna wasiwasi naye kabisa.
Hamna wasiwasi.
Kwanza anatuogopa. Kwanza anatuogopa. Wewe Princess Magoli mwenyewe anatuogopa sisi Yanga. Sasa ukisema fulani karudi bwana. Mo karudi, alikuwa wapi na wakati alikuwa anakaa Uarabuni na kipenzi chake hivi.
Nyinyi Yanga nani anawasumbua?
Unajua bwana, mpira ni hasara, mpira una nini sijui. Sasa karudi anakuja kufanya nini na mpira hasara?
Labda sasa hivi umeanza kuwa na faida.
Eh? Faida yake nini?
Labda sasa hivi
Muhindi si mtu wa mpira. Sisi nani yule alitaka kuchukua Magoli, nikosa mama Karume angechukua nyumba zote za Yanga. Wewe hebu niambie duniani, wewe ni mwandishi wa habari, duniani Muhindi gani anaongoza timu ya mpira ukitoa Simba?
Au mchezaji.
Ah, hatutaki mchezaji. Muhindi gani anaongoza mpira ukitoa Simba na India?
Na India. Ukitoa Simba na India kuna mwindi wapi? Kama ukimtaja kuna mwindi sehemu nyingine yote anaongoza timu ni kugea chai.
Ukitoa wapi na wapi?
Ukitoa India na Simba kama kuna mwindi anamiliki timu na kugea. Nitajie search kwenye simu. Na ugea chai sasa hivi ukitoa Simba na India kama kuna mwindi anamiliki timu nitajie.
Una maana gani?
Timu yake ni Mwarabu babu. Unaenda Man City Mwarabu, unaenda na PSG Mwarabu, unakuja Yanga Afrika Mwarabu. Timu yake Mwarabu. Na kuna kitu kingine nataka nikwambie rafiki yangu. Katika maisha yako kama huna hela, ukikaa na mwanamke mzuri mwenye hela anakuja kumchukua.
Anamchukua hapo hapo.
Yaani ukikaa na mwanamke mzuri hapo huna hela, mwenye hela anakuja kumchukua mwanamke mzuri.
Nani ana hela?
Anakwambia utajua. Nakwambia utajua.
Nasemaje? Babu kaa ukijua. Umeona mwanamke, unajua ile nini alivyoambia Mabaamedi, unajua mimi hajakosea.
Nani?
Si nani yule, nani yule, nani yule, nani yule? Mtoto wa Mafia Sanoro ambaye hapo wapenzi wa Simba na wanachama kama Mabaamedi. Akimuona yule ana hela anahama hapa anakwenda kukaa pale anakunywa bia. Yule akimaliza anahama hapa anakwenda kukaa pale anakunywa bia. Haya maneno gani wanaongea? Hao wanapendwa sana. Wanapendwa sana. Mimi ninachokwambia nisikize brother. Mimi nisikize brother. Yule alikuwa anaongea hapa anasema anasafisha yule. Si umeona alikuwa anasema anasafisha? Upande huku kuna maduka, upande huku kuna maduka. Yule ni chawa wa viongozi wa Simba. Mimi nakuhakikishia leo. Kuna mama mmoja pale alimkabili yule kumwambia.
Alimzunguka akamkimbia yule. Ambaye mnatuumiza Kisugu, mnatuumiza na wenzio. Kakimbia kazunguka. Umeona? Sasa hili swala wanaongea chama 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 chama. Mke ukimwacha basi yeye mwache wenzio waoe, kama atazaa atazaa, kama hakuzaa basi. Wewe tatizo la nini?
Rafiki yangu Chembela, mimi nataka uniambie wewe kwa umri wako na uzoefu wako, kiongozi gani wa Simba ambaye unaweza kumpa tuzo kwa sababu huyu at least kiongozi bora? Maana wengi mmekuwa mkisema kama hivyo magoli hamna kitu. Kiongozi gani wa Simba ambaye kwako wewe binafsi kama ungeambiwa umgee tuzo?
Kisha kufa sasa nampa tuzo nani? Kisha kufa nampa tuzo nani?
Si kuna ile tuzo ya heshima?
Yule bwana alikuwa anapika ubwabwa pale banda la chakacha pale. Yule mimi namwamini hapo kwa mwenyekiti alipeleka mbali.
Nani jina lake?
Nani yule marehemu nani yule? Sio Hansi bwana, Hansi ndio mwenye timu yake ya Simba. Bamchawi. Si mniambia kiongozi?
Ndio.
Bamchawi naweza nikampa uongozi kwa sababu alifika mbali. Umeona? Lakini waliobakia wote hamna kitu. Hamna kitu babu. Bamchawi kafikisha fainali ile Stella Abidjan na Simba pale uwanja wa Taifa tumeona. Sio hao wengine wajinga jinga. Pale kauza Dewji. Ndio maana nakwambia Muhindi sio mtu wa mpira.
Mbona umeumia sana umeongea kwa uchungu?
Sio nimeumia, wanaoumiza wajukuu zangu hao, wengine wanaanza kafa.
Alikuwepo Dewji 93.
Sio Dewji Mohamed, Dewji mjomba wake. Mjomba wake. Kawachukua watu kama 10 na mbele, nitakupa gari, wewe nitakupa gari, nitakupa gari, lakini fanyeni hivi. Wakafunga goli 2 pale. Na boli zozo. Sasa Muhindi mtu wa mpira. Hivi ninaliongea wazi kwamba alifanya makusudi Simba wakakosa kikombe. Bado wameng'ang'ania Wahindi tu. Haya chezeni matokeo yake kule uwanja wa Boko kule ataenda kucheza kriketi nini nini. Hao wamekwama brother. Si chini ya miaka 5 sisi hatuwaachi.
Hiyo unawahakikishia?
Nakwambia hatuwaachi. Wewe utakuja kuniambia mimi.
Chembela unajiamini wewe?
Mimi sinajiamini nikizungumza si linatokea. Mimi nilikwambiaje? Yule dada yenu yule mwenye mzigo mkubwa. Nilimwambia Yanga mwaka huu ndio bingwa. Babu umejuaje? Babu umejuaje? Nikamwambia mimi mjukuu wangu nina kibuyu na hicho kibuyu kakihifadhi bibi yako. Kimeshasema kwamba Yanga ndio bingwa.
Sasa hivi baada ya kijaanza kufanya kazi.
Si unaona nimeambiwa nivue kofia masharti yake. Nitembee bila kofia kwa muda wa siku 7.
Kwa hiyo baada ya siku 7 nikukutafuta utakuwa ushajua.
Ndio navalisha sasa kofia nakabidhiwa na kibuyu hiki mume wangu, umeona nakiweka ndani.
Kwa hiyo baada ya siku 7 unaweza kutoa majibu Yanga kwenye msimu ujao bingwa au sio bingwa.
Huyu bwana nilimtafuta mimi, nilikwenda Tanga Michungwani, nilimtafuta huyu. Umeona? Nikamwambia Simba anakufa goli 2 na mvua hainyeshi hata tone. Nitaka kumwambia huyu nimemkosa. Sijakupigia nikakwambia kibuyu sio mimi. Wewe una haki. Mimi nakwambia kibuyu. Naambia Simba anakufa goli 2 na mvua hakuna hata tone. Mpaka yule mwenyeji wangu nimemwambia. Anakaa kutembea tembea mwana anapiga piga kelele. Alipewa siku moja ndio kukalia ndimu gesti, kaona ya uchungu mpaka sasa hivi hataki tena. Kisugu. Yule bwana Kisugu mimi namuongopea.
Aliambiwa kalie.
Akalia ndimu mpaka mechi inakuisha na alifungwa.
Ilikuwa mechi gani ile?
Yanga na Simba.
Bwana kalia ndimu.
Yanga na Simba nini?
Gesti ile.
Kalia ndimu. Umeona hiyo? Sasa hawa braza, mimi nakwambia, huyu mjukuu wangu nimemwambia pale, hawa sasa hivi wanasuasua, hawana njia na hawana pa kupenya. Kipenyo chao hawa, kipenyo chao hawa, kipenyo chao hawa. Umeona kipenyo chao hawa, wanafanyaje? Wanakwambia kwamba yani Yanga GSM kasajili timu chungu mzima. Mimi wanaulizaga kwenye ligi kuna timu ngapi? Wanataja zile zilizobaki, kwa nini hamchukui na nyinyi mkawa mnapata pointi? Yanga mziki wake mkubwa, hanunui wala hafanyi chochote. Wewe barani Afrika unajua Yanga brother. Brother, barani Afrika Yanga inajulikana.
Si hata Simba wanawajua.
Ndio nakwambiaje, lakini ukali unaonekana, yani Yanga na ukali mkubwa sana. Kaja nyuma huyu mtoto lakini mkali. Mimi nakuhakikishia leo, hawa sio wanacheza shirikisho. Hawa robo hawafiki hao.
Wanaisha hatua gani?
Mimi nakuhakikishia wallahi robo hawafiki. Hawa Simba hapo njoo niulize mimi. Hawa wa shirikisho robo hawafiki.
Wakati wewe unafika hatua gani?
Na mimi wajuana huko huko. Huko huko ndio wenyewe kwanza washatetemeka. Kaja tena yule jamaa. Huko Afrika kaja tena bwana. Sija na nini yule jamaa. Wanasema huko goli lile wametudhulumu. Sisi tumecheza fainali. Mimi najiandikisha kwamba tumecheza fainali. Kama rais wa mpira Afrika akasema lile lilikuwa goli, sisi tumecheza fainali. Umeona? Hayo mengine tena kudra ya Mungu. La unajua mtu akifa fulani mchawi, fulani nini, fulani nini, sawa, lakini sisi fainali tumecheza. Kwa sababu mkubwa wa nchi kuhusu mpira amesema kwamba lile lilikuwa goli. Sasa kama lilikuwa goli hawajatoka wale. Nani kacheza fainali? Hao wameshikilia chama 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 chama. Chama nini? Safisha nyumba.
Shukrani.
Mimi nasema nashukuru huyu babu huyu ananisikia sana nikimwambia kitu. Nakwambia tena leo tarehe ngapi leo? Yanga ndio bingwa tena vikombe vyote viwili vile. Anachukua tena kwa mara nyingine.
Kwa ngao mnaikosa.
Ubao wa kusikia nao wale tunautaka tarehe 8.
Kwa mnaanza na ubao.
Huo ubao ndio tunataka wale wabaki na kile kikombe walichopewa zawadi na Mama Samia kile cha Unguja basi. Si muungano, serikali ya muungano, si wamepewa zawadi wale. Lakini ule ubao tunauchukua lazima ule. Si timu nne zinacheza? Ule ubao si tunauchukua iwe isiwe. Yule anakufa kwanza mimi.
Mnautaka ubao wewe.
Anakufa yule kwanza, tunamuondoa yule anakufa. Wabaki wale kosi na wale watoto wadogo tu.
Shukrani.
Sasa mwambie Kisugu asisafishe nyumba uani, asafishe na mbele. Kama utampata kumuona siku yoyote, mwambie mzee Chembela anasema, mzee wa Kibulu anakwambia usifagie uani, watu hawaoni uani, ufagie na mbele, nyumba ionekane safi, kwamba Ali Mikoi nyumba yake safi. Nani kule anasifia dada yangu tu.
Shukrani.
Umeona? Kwa hiyo swala hilo nakupa waagizi yao. Kama Chama anakuja basi mwache aje, kwa sababu anayeoa babako ndio mamako.
Sawa.